Hata kabla ya vituo vya kupigia kura kufunguliwa asubuhi saa 12, Wakenya walikuwa tayari wamemiminika kwenye vituo hivyo kupiga kura. Tayari maandalizi ya kura hiyo ya maamuzi yamesifiwa kwa kuwa bora zaidi na wachunguzi wa uchaguzi chini ya muungano wa Elog. Kwa mujibu wa Elog, shughuli ya leo ya kura ya maamuzi ni muhimu mno katika kurudisha amani ya Wakenya kwa msingi ya demokrasia baada ya uchaguzi tata ya mwaka wa 2007.
Vitu vyote vya kupigia kura vinavyotakikana, tunasema kama daftari ya majina ya wapigaji kura, wino na debe zenyewe za kupigia kura zilikuwa, na tunaona hivyo hivyo, tunaona hiyo ni kazi imefanywa vyema.
Sehemu za Bonde la Ufa, sehemu za Nyanza. Kwa mara hii tunafikiri turnout itavunja rekodi Kenya kwa mara hii. Manake kila mahala tunapokwenda ni more than 60% kwa hivi sasa, na bado watu wanazidi kuja, na hata ukifuata zile polling streams, kwa pengine kuna watu 350, unakuta mpaka sasa watu 300 washapiga kura.
Kwa mujibu wa uchunguzi wa Elog, asilimia 90 ya vituo vya kupigia kura vilifunguliwa kwa wakati ufaao.
Nafikiri itakuwa ni mwanzo mkubwa wa watu kupiga kura Kenya. Na mimi nafikiri ndashukuru vijana. Polling stations zote ni vijana ndio wengi sana. Vijana ni wengi na motivation is very very high.
Licha ya hayo, Elog ilitambua dosari ya kutokuwepo kwa majina ya baadhi ya wapigaji kura kwenye orodha ya wapiga kura. Hata hivyo, dosari hiyo ilifafanuliwa na IIEC.
We've queued for a long time and our names are not there.
Mine is already confirmed. Here is the number in the original register. But they are saying I cannot vote.
What time did you come here?
I came at 5:30.
Kwa kweli kulikuwa na utata mwanzo, na tukatoa amri ya kuwa kila mmoja ambaye alisajiliwa katika kile kituo na ana ile kadi, na tulikuwa na tochi maalum ambazo tuliweza kutambua kweli ile kadi ni yetu ambayo ilikuwa na security features, na tumesema kila mmoja ambaye alikuwa apige kura katika ile kituo apige kura.
Elog imesema ari yake ni kuona uchaguzi ikiendeshwa vyema na msingi ya demokrasia ikiimarishwa.